Tuanze.
Zamani wanadamu.
Zamani wanadamu wa kwanza ambao
Zamani wanadamu wa kwanza ambao ni mababu wa vizazi vingine vilivyopita waliishi duniani. Habari kuhusu maisha na maumbile yao haikujulikana kwa hakika kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kuandika. Lakini mara kwa mara shughuli za wanaakiolojia kama Louis Leakey na wengine hugundua mifupa yao ardhini na michoro yao katika mapango. Wataalamu hawa hufukua mafuvi, vyombo na silaha zao za zamani. Kwa kuchunguza vitu hivi wataweza kubainisha viumbe hao walivyokuwa na jinsi walivyoishi.
Moja ya mambo yanayofahamika sasa ni kuwa wanadamu hawa wa awali walifanana na sokwe. Aidha, walitembea kwa kupinda mgongo kwa kiobogo. Chakula na uhai wao ulitegemea kukusanya matunda, kokwe, majani ya miti na mayai ya ndege. Vilevile, walitegemea wanyama wadogo, kufukua mizizi na kupambua maganda ya miti yalipokabwa na njaa.
Maisha yao yalikuwa ya hatari, walikuwa wakiwindwa na wanyama wakubwa. Hii ni kwa sababu mwanzoni hawakuwa na silaha za kujihami. Hivyo iliwabidi kujificha katika miti na vilima kuepuka uvamizi. Lakini usalama wao ulitegemea kwa kiasi kikubwa kudura za Mungu au pengine miungu.
Kwa taratibu wanadamu hawa walijifunza kutengeneza silaha. Walianza kwa kutumia fimbo nene zenye ncha au mawe ya kuchopea. Baadaye walichonga mawe ili kufanya kuwa visu, nyundo au vigomba vya mikuki. Hatimaye walivigomoa au kupasua vipande vya mawe na kuvitumia kama mishale. Hapa ndipo walipoanza kuwinda wanyama wakubwa mithili ya swala, nguruwe, nyati na ngiri. Pia waliweza kutumia mikuki kudunga samaki majini.
Zaidi zote hawakuwa na nyumba. Kwanza walikuwa wakijisitiri kwa kukaa chini ya vivuli vya miti au kujenga vibanda vya matawi na majani ya miti. Hawakuweza kuingia mapangoni asilani kwa kuchelea wanyamapori wakali kama chatu, simba na mamba waliokaa humo. Kwa bahati, siku moja mmoja wao aligundua moto alipokuwa akipekecha vijiti. Kabla ya ugunduzi huu, wao pia hawakujua kazi ya moto na walikuwa wakiogopa na kukimbia moto jinsi wafanyavyo wanyama wa nyikani mpaka leo.
Ujuzi wao wa kutumia moto ulileta mabadiliko makubwa. Baada ya hapo, waliweza kukaa mapangoni na kukoka mioto mlangoni pa mapango ili kuwaogofya wadudu. Hali kadhalika, waliweza kuota moto, kumulikia maskani yao mapya na kuchoma nyama ya kula hiyo. Wanadamu wa awali hawakuwa na mavazi. Waliwezaje
Kuzuia baridi. Nywele.
kuzuia baridi? Inadhaniwa kwamba nywele nyingi walizokuwa nazo kwenye mwili zilisaidia kuwapa joto.
Uvaaji wa nguo ulianza walipoanza kutumia ngozi kutoka kwa wanyama waliowawinda. Walizisafisha ngozi kwa kuzipaa kwa kobe za mawe na kuzianika juani. Zilipokauka walizifunga na kuzishikanisha kwa mifupa na mikanda ya ngozi. Wanadamu hawa hawakuweza hata kuongea.
Waliwasiliana kwa kupiga mayowe, kutoa milio au kunguruma jinsi wafanyavyo wanyama. Polepole walianza kutumia sauti za baada ya muda walipanga sauti kuibua mfumo wa maneno yenye maana za pekee. Ufumbuzi wa kutumia lugha uliwawezesha kupiga hatua kubwa kimaendeleo. Lugha, pamoja na matumizi ya moto na silaha, viliwawezesha Uliwarahisishia maisha na kuwawezesha kupata muda wa kupumzika mapangoni jioni wakiota moto. Kutokana na hali hii waliweza kutekeleza jambo moja kuu walioturithisha. Walitupokeza michoro hii, walitupokeza sanaa. Kutoka kwao tulirithi fasihi simulizi na kupata nakshi za michoro yao kwenye mapango. Michoro hii inapatikana katika mapango hata leo hii nchini Ufaransa, Uhispania, Afrika Kusini na hata Afrika Mashariki.
Tutaendelea hapo, tutaanza.